Baprofesere bakuba bakuwa banapokea, banganga bakuwa banapokea, tusiseme sasa majeshi, jeshi haikukuwa inapokea. Kisha unasema kama ulipacifier nchi, unasema kama uliacha nchi iko mzuri. Économie nini yenye ulifanya? Labuda ile kitu ulifanya, labuda wale wako njo watajua kitu ulifanya, lakini she batoto ya 25 hatukuona kitu, sababu économie ingikuwa mzuri muhimu miaka yetu, kama hatuko ba maibobo, kama na shi tuko tunasoma mzuri, ungipacifier inchi kabisa kwa ukweli. Haiko bale bale benye biko wasema ni bale bale ba rafiki yako ya Rwanda benye biko banatuattaquer, bakina banani be hatutasema majina yabo, si njo bale bale benye balikuwa ba officier yako, njo bale bale ba officier yako, eh? Njo biko banatuattaquer, kisha unasema ulipacifier inchi yae. Eske so ulipacifiaka inchi bale ba rafiki yako bale ba Rwanda balikuwaka mu gouvernement yako? Hapana, si balikuwa tu balikuwa balishaenda kule manani ma Uganda. Si wewe njo mwenyewe unaenda batosha tena Uganda, tutajua tu ile habari. Tusiseme sasa unasema kama ulikuwa na jeshi yenye iko dynamique, jeshi mzuri. Ah, Joseph, kweli kabisa njo nasema vile. Unajua kama haukuziaka ta jeshi siku moya, haukuzia hata jeshi tenue. Tangia ulikuwa président 18 ans, jeshi haukuuziaka ta tenue. Niko nakwambia, niko naona gisi uko nafanya hii mablague yako hapa hivi kunani. Haukuzia jeshi tenue, haukuziaka bapoliciers tenue, habakuwa wanalipiwa franga, eh? Leo njo unasema kama uliachaka jeshi. Mungu wangu, kweli kabisa kwa batu benye balitengenezewaka au kufanyiwa, sio kama mwe nanyi mulitengenezewaka, mulifanyiwaka wala mulijengewaka juu sijue kama Mungu njo mwenye anaumbaka batu sa vile banyie Joseph, eh? Kama kabisa Mungu anaumba batu sa vile banyie kweli kabisa, sijue kabisa, eh? Na unakuya kabisa unaikala tu mbele ya watu unasema nilifanyaka hiki, nilifanyaka hiki, nilifanyaka hiki, hmm? Tunakufa, hakuna siku ulisemaka. Leo unaanza sema juu we sasa na wewe wanakuattaquer. Bo, endelesha tu kusema na wewe labda utasema sa vile rafiki yako wa Rwanda naye museme tu mutaongea. Ndiyo kabisa, rais wetu Kabila, sijue kama uko na conscience ya.